Tutahakikisha kwamba maendeleo yetu iko katika msingi wa ile ushuru tunakusanya kama Wakenya. Tuko na pesa ya kutosha. Tukikusanya ushuru, kila mtu alipe kodi mahali inafaa alipe, tutakuwa na pesa ya kutosha kuendesha taifa letu la Kenya na kuondoa madeni ambayo yanakumba taifa letu. Pale kulikuwa na uzembe ya watu ambao hawataki kukusanya ushuru. Tukawa na watu ambao walitumia mamlaka kuondoa ushuru kwa watu wengine, kwa sababu huyu ni rafiki wa ule asilipe ushuru, kwa sababu huyu ni mtoto wa ule asilipe ushuru, kwa sababu huyu ni ndugu ya ule asilipe ushuru. Hiyo maneno tumesema Kenya haitakuwa animal farm. Kila mtu atalipa ushuru, mdogo na mkubwa. Na ndio tumesema pale kwa kulipa ushuru, mimi ndio nitakuwa number one, Rigathi number two, wengine wafuate mpaka kila Mkenya, kwa sababu haiwezekani kwamba Mkenya wa kawaida analipa ushuru, wale wadosi wanatafuta njia ya kukwepa kulipa ushuru kwa sababu wako na uwezo wa kisiasa ama wa kiserikali. Haitafanyika tena. Every citizen is going to pay their part of tax so that we can run our country on the basis of our own resources and we can eliminate the cancer of debt that is threatening to destabilize our economy.